Bana, baada ya Jemo kushika simu ya bwana mkubwa Yusufu na kukuta Yusufu alikuwa anaangalia masuala ya uzazi. Aziza akamuuliza hivi, kulikoni? Niambie, sielewi. Babake akaja, baba unataka nini? Anambia nataka funguo ya gari. Unajua mama yako tena eh? Mimi nategemea kwa baba bana. Lakini Melissa akamwambia kaka, usifanye mambo kuwa mengi kwa sababu anajua mama yako ndio mjamzito. Kitendo kile bwana mkubwa Yusufu akawa mpole, lakini mshikaji Hashmit akaendelea kuongea akisema kwamba mimi mtoto wangu mpya atakayekuja ataanza na herufi D, lakini sio kama huyu jamaa alitoka Mardini. Naye Devan akamwambia hivi, Aziza, kweli yani wazee wanapata watoto wa pili, mimi na yeye bado. Akamwambia jamani, mnanichelewesha, tafadhalini naombeni mnipe funguo niondoke. Bwana mkubwa Devan akamwambia jamani, hata sisi twende huko na tukachukua na nyinyi mahitaji. Kwa hiyo wanaume wote wakaondoka kuelekea kuchukua mahitaji. Sasa bibia Zela kichefuchefu kikampata tena kana kutapika. Kwa hiyo watu wote wakatanyika pale dining. Sasa bibie Fida njaa ilimkongota kweli kweli, kwa akakusanya chapati na akaanza kuibugia. Kwa upande wa pili mama yake bana, mama yake na Azizi aka Mama Bala anamwambia Mama Uzungukae kwamba ninakumbuka kila kitu, nafahamu kila kitu, najua mwanao nini alichonifanyia na mwanao ni muuaji. Lakini Mama Uzungukae akamwambia tafadhali nakuomba usifanye hivyo, usimuue Yavuzi, kwani utajifanya utakuwa muuaji na utakuwa mbali tena na watoto wako. Bibie Bala akamwambia hivi Mama Uzungukae, mwanao ndio chanzo cha kila kitu, mwanao ndio chanzo cha mimi kutawanyika na familia yangu, mwanao ndio chanzo cha mume wangu kufariki, mwanao ndio kila kitu. Lakini Mama Uzungukae akaanza kumpigia mwanae promo kumwambia kwamba kumbuka Yavuzi alikupenda kabla ya Rifa, tafadhali na kuomba uwe mpole. Bibie Bala akaja na masharti yake akamwambia kwamba nataka kesho wanangu wote waje. Bala akaendelea kuwasha moto kwa kumwambia hivi, yani nimemwezesha mwanangu kwa ajili ya vita yenu ya kisasi ya damu, siko tayari. Lakini Mama Uzungukae akamwambia hivi, sikiliza, mwanao Aziza anampenda sana Devan, kwa maana yake sasa hivi wapo kwenye penzi moto moto. Sasa kwa upande wa pili bana, Yusufu alikuwa akimwambia baba yake Hashim kwamba hivi apunguze matumaini, kwani na matumaini makubwa sana. Lakini mwisho wa siku baba mtu akamwambia, mwanangu nakuomba unisamehe sana. Jemo akaja na swala lake la engagement, swala la kumuoa bibie Melissa, akaambiwa asubirie mpaka mama yake na Yusufu ajifungue. Baada Jemo kuambiwa vile, baba yake na Yusufu mzee Hashim akaanza kupiga kelele za kutosha, wewe naelekea kwa baba, kuna dada yake naenda kwa baba. Sasa akafika mpaka pale dukani. Kufika pale dukani, bwana mkubwa Devran akamwambia nikie kilo 1. Sasa huyu babake na Yusufu Hashim akakagua kagua vitu vya watu, akakuta kuna vitu ambavyo bibie Aziza asingeweza kuvimudu. Akaambiwa acha kielele, fanya mambo yako. Sasa kwa upande wa pili bana, Zelia akiwa mtu mwenye mawazo, bibie Melissa anakuja na vinywaji, anambia jamani, kunyweni hivyo vinywaji, havina shida yote. Aziza akamwambia akita kuna shida yote, anambia kunyweni jamani, hiyo kwa ajili ya kupumzisha miili yetu, kwa sababu tumepitia misukosuko mingi sana. Bibie Fida na akatumwa aende akachukue mziki, lakini huo mziki uweke kwa sauti ya chini. Fida akaenda kuchukua mziki, anambia dada, muonaje sasa hichi redio hichi kisafi, mziki taratibu, tusiamshe watoto. Sasa bibie Melissa akaja na jambo lake hilo moja, akamwambia kwamba hivi yeye anataka kuolewa na Jemo na bibie Zelia anataka kuolewa na kaka yake. Aziza akasimama na kauliza, wadogo zangu, kweli mpo tayari kuolewa? Wadogo zake akajibu, ndio dada, tupo tayari kwa ajili ya kuolewa. Tendo kile dada mtu akamwambia basi kama mpo tayari mimi sina shida yote. Wadogo zake walifurahia kinoma noma.